Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada JOKETI Mwegelo. JOKETI Mwegelo bwana, sasa hivi design kama mimba yake bwana, hii naona inamharibu kweli yani. Ni moja kati ya wadada ambao mimba zinawapeleka puta, zimewaharibu sura. DC wetu JOKETI Mwegelo mimba kidogo imemharibu urembo wake ule ambao alikuwa nao. Wanasema hizi ni dalili za kupata mtoto wa kiume. Mwanamke akiharibika sana sura, mtoto wa kiume akipendeza kidogo nini akanawili, basi anatoka mtoto wa kike. Inaonekana watoto wa kike waga wanastawisha mwili wa yule mama aliyembeba, lakini mtoto wa kiume anavuruga kweli kweli mwili. Hii hapa inaonyesha kwamba bwana, watoto wa kike waga ni warembo kuanzia tumboni mwa mama zao, lakini wa kiume waga ni majitu mabaya kuanzia tumboni mwa mama zao. Kwa hiyo jitu ule unaanza kujionyesha ukiwa kwa yule mama aliyekubeba, ule ujitu ubaya wa sura ulionao mle tumboni unaanza kujionyesha, na ndio mwanaume anatakiwa awe hivyo. Mwanaume anatakiwa kuwa mrembo. Mwanaume anatakiwa kuwa konki master, anatakiwa kuwa mtu fulani hivi na sio hawa warembo warembo kama wanavyosema watu kwamba wanaume wa Dar es Salaam. Sasa hivi watu wanataka mwanaume mwenye sura ya kiume kweli kweli. Sasa hapa watu wamekuja na kuanza kukomenti. Huyu akaja akasema mimba haijawahi kumwacha mtu salama jamani, anaonekana atajifungua demu kwamba maana mimba imemponda ponda balaa. Huyu hapa anasema inaonekana atajifungua mtoto wa kike. Okay. Kwa sababu kwamba wanaume tuna nguvu sana. Mheshimiwa mwingine akaja akasema namtakia kila la heri mheshimiwa wangu. Huyu akaja akasema kwamba mimba inaenda tu. Huyu mwingine akaja akasema yupo kazini, hongera kwake bwana. Kwa sababu kwamba raha zake kwa raha zake mama Kijacho. Kwa sababu kwamba mheshimiwa DC naye ana mimba, kwani yeye sio binadamu jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema wacha umbea, mimba imegoma kwenda saluni kusuka. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu amlinde tu na amtangulie, ajifungue salama. Eti mimba imegoma kwenda kusuka. Unajua ukiwa na mimba bwana, kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona hata havina msingi katika maisha. Yaani vile vitu ambavyo labda ulikuwa unavithamini na nini, lakini kwa vile una ujauzito unaanza kuviona kama havina maana. Havina kitu katika maisha yako. Unaanza kupenda vile vitu vya ovyo ovyo. Penda kula udongo, napenda kula nini. Unaona bwana, hiyo yote ni kutokana na mimba. So hapa anasema kwamba mimba bwana imemgomea mwanadada JOKETI Mwegelo kwenda saluni. Mwingine akaja akasema kwamba watu sio watu wazuri jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kachoka maskini wa Mungu, da pole yake bwana. Kwa sababu kwamba inabidi hapo apumzike kwanza, mambo ya kazi. Kwa sababu kwamba anajisikia vibaya hapo, ila ndo majukumu tu. Hongera DC wetu kwa uchapakazi. Kwa sababu kwamba alafu katoto kakika atajifungua. Mwingine akaja akasema alafu katakuwa kama yeye kazuri. Kwa sababu kwamba kishaumana tayari baridi lishamponza. Okay. Mwingine akaja akasema beki. Mwingine akaja akasema kwamba mara pap mimba ni Alikiba. Akaja akasema kwamba sitakaa nishangae kwa sababu kwamba acha ujinga wewe. Okay. Eti mara pap mimba ni Alikiba. Hapo ndo watu watashika vichwa au sio? Lakini Mange Kimambi anasema 100% uhakika, habari ya kuthibitishwa kabisa, mimba ni ya Fred VUNJABEI. Mimba ni ya Fred VUNJABEI. Mange Kimambi anasema huo ni uhakika usiokuwa na wasi. Huo ni uhakika usiokuwa na shaka. Mimba ni ya Fred VUNJABEI na sio ya mtu mwingine. Mange Kimambi atakuja kumbuka pale ambapo baba wa mtoto atapostiwa. Pale ambapo baba wa mtoto atapostiwa na JOKETI Mwegelo, alafu sio Fred VUNJABEI. Nadhani hapo kidogo kwa Mange Kimambi hapo itakuwa dipatashika nguo kuchanika. Mange Kimambi anaweza akasema hapana bwana, hapana kabisa.
Mimba ni ya Fred VUNJABEI. Sasa watu wanasema maana Mange Kimambi unabishana na mhusika mwenyewe. Unabishana na mhusika mwenyewe, mhusika mwenyewe anasema mimba sio ya Fred. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema DC wetu yuko kazini, hongera kwake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mungu amlinde ajifungue salama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huna baya na mtu, kwa sababu kwamba da hii nchi yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anajisikia okay, nimerudia comment kwa sababu kwamba anasema mbona kumweka hivyo jamani, kwa sababu kwamba watu kwa sababu kwamba mimba ni jambo la heri kweli kweli, hakuna cha ajabu hapo, kwa sababu kwamba uzazi ni baraka na bahati kwa mwanamke. Hongera tena kwake, mengineyo hayo ni mipango ya Mungu tu. Mwingine akaja akasema amependeza kweli yani, kwa sababu kwamba halafu Fred VUNJABEI kahamia kwa Tessy. Nyie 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 jamani. Eti Fred VUNJABEI kahamia kwa Tessy. Mwijaku ndio alileta hizo habari, lakini ni nadhani ni za uongo zina ukweli kwamba eti Fred VUNJABEI kahamia kwa Tessy Chocolate. Unaona bwana, lakini watu wanasema ni uzushi tu, ni habari ambazo hazina ukweli. Kwa sababu kwamba mbona umezoom picha hivyo? Kwa sababu kwamba kwa hiyo siku hizi kupewa mimba bila ndoa ni fashion jamani. Mwingine akaja akasema basi nipewe na mimi nataka tatu. Mwingine akaja akasema anasema kwamba men, Mwenyezi Mungu amlinde mheshimiwa katika yote. Mwingine akaja akasema why watu wanacheka, I think ni kitu proud sana kwa kila mwanamke. Anyway, Mungu akusimamie kwa kila hatua DC wetu. Naona bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mbona kavimba sura hivyo, takuwa mtoto wa kike huyo. Inaonekana jamani, watoto wa kike ndo wanaharibu sura, au sio? Kwa sababu kwamba mwaka huu na mimi nipewa mimba, mara nitachelewa kumbe. Hata usipofunga ndoa ukipewa mimba haina ganoma. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.